Huu ni mpira, mtu mwenye kipaji anaruhusiwa kucheza, tusianze kuweka mipaka. Hebu jiulize, hivi ikitokea sisi tukawekewa hiyo mipaka ya aina hiyo, akina Samatta leo angekuwa wanacheza huko na kusumbua Ulaya huko. Umeelewa? Akina Novatus wanasumbua Ulaya kwa sababu hakuna mipaka ambayo watu wamewekewa. Mwenye kipaji anatakiwa acheze. Mpira ni mchezo wa wazi. Umeelewa? Dunia ya mpira ni kubwa sana. Keki ya mpira huwezi ukaimaliza. Kwa hiyo mtu akipata nafasi, ana kipaji, mwache acheze. Leo ataanza kwa Diarra au ataanza kwenye eneo la golikipa, kesho atakwambia striker. Tusiweke huruma. Hawa magolikipa huja kutoa challenge. Mimi naamini sasa hivi magolikipa wa Simba, magolikipa wa Mtibwa, magolikipa wa Kagera, magolikipa wa Azam wakimtazama Diarra kuna kitu wanajifunza, umeelewa? Usikute hao wana communication za hapa na pale, wanawasiliana, kupeana ideas, kupeana maujanja, unaelewa? Sasa leo Diarra akiondoka, ubora utapotea kwenye eneo la golini. Kumbuka kwamba Diarra akiwa golikipa bora wa Afrika, Tanzania inakuwa kipo na yenyewe inapitia humo humo kwa sababu ndo golikipa wa Yanga. Anawakilisha ligi yetu. Kwa hiyo mimi nadhani hakuna sababu za kuwekeana mipaka. Na ukiona yanaibuka hayo, basi ujue Yanga inafanya vizuri. Unakumbuka kwenye ufungaji bora ule msimu ulioisha, wakati ligi inaelekea ukingoni zikaibuka kanuni. Lengo Yanga asiwe na asipate nafasi. Lakini sasa sisi siku zote tumekuwa tukishindana na kanuni. Yani sisi tunashindana na kanuni.
Yaani nyie mnashindana na kanuni,
Tunaangalia kanuni imeletwa hii kwa ajili gani?
nyie mnapiga zaidi ya kanuni.
Alafu sisi tuna beat. Sisi tuna beat. Tunaonesha ubora zaidi. Unajua? Tusikae kwenye vacuum. Tutoke tuangalie dunia wenzetu ikoje. Wameweka hizo limitation. Ukienda Uingereza wameweka hizo limitation kwamba golikipa huyu asifanyike asifanyike. Kwangu mimi sioni kama kuna hoja.
Jemedari Saidi kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika, ligi yetu bila wachezaji wa kigeni hamna kitu, wachezaji wetu hawana kitu. Basi ligi yetu isingekuwa na wachezaji wengi wa kigeni kama kina Pacome, kama Djigui Diarra, ligi yetu ni holela holela. Ni sahihi kuandika hivyo? Na kwa upande wako wewe, ni kweli unaamini bila wachezaji wa kigeni ligi yetu ni dhaifu?
Unajua, usianzie tu kwenye mpira, umeelewa eh? Angalia hata katika makampuni, asilimia kubwa ya madirectors, angalia asilimia kubwa ya viongozi mbalimbali kwenye baadhi ya makampuni, hasa private sectors. Asilimia kubwa wageni ndo wanaongoza, ndo wanarani hizo taasisi, na ndio maana unaona ziko sababu. Sisemi kwamba si hatuna kipaji, lakini kila mtu amepewa uwezo wake. Yeah, yani kwamba wewe kipaji chako ni hiki, anaweza akaja mwingine akawa na kipaji kikubwa zaidi. Kwa hiyo Jemedari yeye inawezekana ana hoja ndani yake, lakini sijajua yeye ameiaddress vipi, sijasoma hilo andiko lake. Kama ameaddress kwa minajili kwamba tusiweke mipaka au limitation ya wazawa na wageni, watu wacheze tu kwenye ligi, it's okay. Hata mimi naona kwamba kuna competition kwa sababu Simba na Yanga, Azam, labda Singida ndo zinasajili sana wageni. Manake ni kwamba siamini hizi timu nne zikienda kucheza na timu nyingine kwamba huwa zinapata tu matokeo. Azam katoa sare, kacheza na timu ambayo haina hao wageni, sawa eh? Lakini sisi tulicheza na nani wale walitufunga si msimu ulioisha?
Ihefu ambao sasa hivi ni Singida Black Stars.
Ihefu hawakuwa na wageni hao wa kusema kuogopa. Kwa hiyo tusiogope kwenye hao wageni. Wageni wanakuja kutupa challenge, wanakuja kutufunza. Alikuja juzi msemaji yule wa nani? Vitalo ni mgeni, lakini umeona kaja na vionjo, kajua soko la Tanzania linapenda nini, likoje, na yeye kaingia umo umo, kaondoka na kijiji chake. Kwa pale wasemaji wengine wakiangalia wasema kumbe watakiwa unaongea huku na tabasamu, unapiga jiwe huku na tabasamu, the smiling killing au smile killer. Umeona? Kwa hiyo unaangalia namna nzuri ya kuweza kuliaddress jambo kama hilo ili watu waweze kuelewa. Shida ni kwamba unaweza ukaibua hoja alafu ukaiaddress vibaya, alafu baadaye ikaja ikapokewa vibaya na ikajadiliwa vibaya. Lakini tusiingie huko kwenye kuangalia nani ni nani. Yaani ukishaanza kunyoosha vidole baadaye tutakuja sasa wachezaji wa Dar es Salaam, sijui wachezaji, tusianze kuweka ubaguzi kwenye mpira. Ndio maana yangu hiyo.
Ni sahihi. Sasa ni muda wa kupeana peana nafasi kwamba huyu kwa sababu Mtanzania acheze, kwa sababu huyu Mtanzania acheze.
Huo ni ubaguzi. Yaani Tanzania unatakiwa uangalie kipaumbele kwamba kuna baadhi ya wachezaji wanacheza kwenye national team, wapewe nafasi za kucheza kwenye baadhi ya vilabu vyao ili tuweze kuwa na national team iliyokuwa bora, sawa eh? Lakini mwisho wa siku kumbuka hawa wachezaji wapo kwenye vilabu ambavyo vinahitaji matokeo, vina objectives. Kwa hiyo hata huyo mchezaji Mtanzania asipokaza anaweza akakosa nafasi hiyo. Unanielewa eh?
Cha msingi ni ukipewa nafasi, nenda katoboe, nenda kakaze. Umenielewa sijui? Mimi si nimepewa nafasi. Leo unaona nimevaa kapelo, nimeweka plasta, nimekula kisingwendu, hujawahi kuniona hivi. Lakini naendana na upepo wa vijana. Lengo ni na mimi niendelee kumaintain kazi ambayo mimi naifanya. Kesho na kesho kutwa asema jamani multipurpose, anaweza kujiswitch, anaweza kubadilika. Ubunifu. Sasa wewe unapewa nafasi kama hiyo, unakuja bichi na suti na nini, watu waona huyu sio eneo lake, tumtafutie eneo lingine. Umeelewa? Kwa hiyo hata kwenye mpira ni hivyo hivyo, ukipata nafasi onesha uwezo, lakini kuwa mbunifu, badilika. Wapo wachezaji tunaona kina Ronaldo ana umri mkubwa mpaka leo anacheza kwa sababu anabadilika, versatile kind of player, anaenda anabadilika badilika.
Mwenezi, asante, but nikupongeze kwa namna ambavyo umewea leo, ni expensive sana.
Hey, yani hizi nime switch code, nimeondoka kabisa kwenye ule utu uzima ambao watu walikuwa wananiambia wewe ni mtu mzima, wewe ni mzee. Nikamwambia mimi ni mzee sijakataa, ni mtu mzima sijakataa, lakini mimi ndo mtu pekee ninayeweza kujivua gamba na nikavaa mguu, nikavaa usika wa kijana, nikarudi kwenye utoto. Mimi hapo ukiniangalia unajua nasoma sekondari. Kumbe nimalizaga chuo miaka karibia hata 8 iliyopita au 9. Umeelewa? Mimi na wewe hapa tunaonekana wote ni watoto, tunaonekana wote vijana kama under 17 tu. Umeelewa? Ni kwa sababu naweza kubadilika kulingana na mahitaji ya club. Ndio inavyotakiwa hivi. Sasa unamleta mtu anaambia twende kadini na vijana, yeye anakuja na kaunda suit. Sio sherehe ya kaunda suit. Kwa hiyo leo nime switch code. Nime reminisce back. Nimerudi nyuma, nimekuja na pigo fulani za msanii toka Marekani alikuwa anaitwa Nelly. Alikuwa anaweka plaster hapa Dilemma, mavilemba nini.
Vilemba hivi
Eleni tu ndo sijaweka wala nini, hivi vitu vingine sijaweka sababu sio utamaduni, lakini plaster sio mbaya, maana inaonyesha kama swag fulani. Umenielewa eh? Kwa hiyo leo namshukuru Mwenyezi Mungu na mimi kupata fursa ya kurejelea kule ambapo nilipotoka. Nilikuwa kijana ambaye mtanashati. Kuja kuonyesha vijana wengi hapa wa miaka 2000 nimewafunika. Nimewafunika wote. Waangalie walivyovaa. Waangalie tu wamevaa jeje sijui nini, nikasema mimi naenda na vitu ambavyo ni tofauti kidogo. Alafu vina gharama. Simple lakini vina gharama.
Mwenezi, unawaambia nini wale ambao wanaendaga kwenye bichi za kawaida kawaida? Mahala hapa utamu si kitoto mwenezi.
Vipo vilabu ambavyo vinahitaga mashabiki wao bichi. Sasa Coco Beach sio sehemu ya kusema kwamba unataka kufanya jambo lako. Kama ni hamasa kuelekea mchezo fulani sawa, lakini kama unataka kusherehekea shughuli yako maalum na wanayanga wenzio, basi njooni Utamu. Bichi nyeupe, upepo safi, lakini unaweza ukaingia baharini ukatoka na usipate matatizo yoyote, kama unavyoona watu wanaenjoy. Naam.
Mwenezi, shukrani sana.
Asante sana. Unaona mabreka? Umeona?